Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo. Happy Sunday. Karibu ili niweze kuwaelezea kwa lugha nyepesi ya Kiswahili yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Rais Ruto yuko mbioni kuweza kumpembeleza rais wa Marekani mpya Donald Trump ili aweze kumpenda. Yani, unajua William Ruto ni mtu ambaye anapenda kujipendekeza sana, na nitaelezea jinsi ambavyo William Ruto anajipendekeza. Sote tunajua kwamba William Ruto na Donald Trump walikuwa ni maji na mafuta, hawaelewani. William Ruto alikuwa na support ile serikali ambayo iliweza kuondoka mamlakani ya Joe Biden, mpaka alikuwa na support Harris Kamala kuweza kugombea, kuweza kushinda kiti cha Amerika cha urais. William Ruto aliweza kupigwa na butwaa kuweza kuona Donald Trump ameweza kuibuka mshindi. Amekuwa akijaribu mbinu za kuweza kuteka nyoyo yake Donald Trump. Unfortunately, William Ruto licha ya kumcongratulate Donald Trump akaweza kumwomba please accept my congratulation, hakuweza kualikwa kufika kwenye hafla ya kumwapisha rais mpya wa Marekani Donald Trump. Trump alipoweza kuingia mamlakani alipiga marufuku mambo mengi sana yale ambayo yalikuwa yamekubalika na serikali ambayo iliweza kupita ya Joe Biden ambayo ilikuwa ni rafiki ya William Ruto. Mojawapo ya mambo ambayo Donald Trump aliweza kupiga marufuku ni ushoga na usagaji. Ushoga na usagaji ni nini? Sitaki niweze kutumia jina la kizungu. Hao watu wako na nguvu sana, nguvu sana. Tunaweza tukaamuka asubuhi upate hichi kitu hakuna. Ukizungumza hilo jina kwa lugha ya kizungu ambayo lugha ya kizungu. So tuweza kutumia tu Kiswahili, ushoga na usagaji. Yaani mwanaume kwa mwanaume wanaoana. Hao nao mwanamke kwa mwanamke wanaoana. So hayo ndio mambo ambayo Donald Trump aliweza kupiga marufuku kutoka Marekani. Katika serikali iliyopita ya Joe Biden ilikuwa imeruhusu hayo mambo. Hata hapa nchini Kenya, si William Ruto alikuwa ameruhusu ushoga na usagaji? Si alikuwa ameruhusu? Walikuwa wanashirikiana na Donald Trump. Yaani walikuwa wanashirikiana na Joe Biden. Sasa baada ya Donald Trump kuingia mamlakani na kupiga yale mambo marufuku, ushoga na usagaji, William Ruto na yeye ameweza kujitokeza na akasema kwamba hata sisi hatutaki ushoga na usagaji. Tunamshukuru Donald Trump kwa kuweza kupiga marufuku hayo mambo. Kuanzia sasa hivi hata na sisi Kenya yetu tutakuwa tuna tambua mwanamke ambaye ameweza kumuoa mwanaume, mwanaume mwenye ameweza kumuoa mwanamke. Hatutaki mambo na ushoga na usagaji.
I say there is a special relationship between the United States and Kenya because we have a strong bond of relationship. And we are very proud that contrary to what has been happening in the past, this year we got some very welcome development in the United States, that as a leading democracy, we have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls. We thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family is grounded on.
Wapenzi watazamaji, wacha niweze kukukumbusha hili. Sijui kama umeweza kusahau. 2023 Supreme Court ikiongozwa na Martha Koome, mtu ambaye anaitwa Smokin Wanjala, mtu ambaye anaitwa Philomena Mwilu waliweza kupitisha ushoga na usagaji. Wanaume waweze kupandana na wanaume, wanawake wapandane na wanawake. William Ruto hakuongea chochote, alikimya kama maji mtungini. Hakuna siku ambaye aliweza kukemea yale mambo. Uhuru Kenyatta 2018 alikuwa mwanaume, akasimama tisti na akasema kwamba yeye kama rais hawezi akakubali ushoga na usagaji katika taifa letu la Kenya. Uhuru alikuwa mwanaume, akasimama akasema kwamba hayo mambo hayawezi yakaruhusiwa katika taifa letu ya kuja kuharibu dini na tamaduni.
Kuna wengine wanafikiria ngoja tu tutajipanga, sisi ni watu ya mpaka, wakati wetu ukifika tutavuka upande ule mwingine tukafanya mambo yetu, tuachana na hao. Mimi nitaongea mpaka na viongozi wetu wote wa nchi jirani, wote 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 wote. Waambie watu sio kufikiria mtavuka mpaka ati isini hapa tutavuka mto tumalize mambo yetu turudi. Hata huko mkivuka mtapata ya kwamba mmegojewa pia upande hiyo ingine. Sio kusema tuna meza yoyote ambaye tunaletewa, hapana. Tunang'oa yale ambaye tunajua inadhulumu wenzetu, na tunakataa kabisa yale ambaye tunajua tunaletewa ambaye hailingani na mila ama tabia zetu, au ni namna gani?
William Ruto akakubalia ujinga huo ukafanyika katika taifa letu la Kenya, ukaendelea kuenezwa katika taifa letu la Kenya. Si eti hawapo, wapo. Wajinga wengi si wananiandikia SMS hapa hivi WhatsApp, na ni wanaume wananiandikianga SMS WhatsApp kwa hii namba ambayo nawekeanga hapa hivi, muweze kunitumia kitu kidogo. Kate sio for William Ruto. Hizo ndizo vitu ambavyo viliweza kukuja hapa nchini, na President Ruto aliweza kukubalia mambo hayo maovu katika taifa letu la Kenya kwa sababu alikuwa anapewa msaada na Joe Biden, na Joe Biden ndiye alikuwa anaruhusu utoto kama huo kufanyika. Sasa wapenzi watazamaji, William Ruto akawa ni kipenzi chake Donald Trump, yani kipenzi chake Joe Biden, kwa sababu aliweza kukubalia upuzi kama huo. Taifa kama vile Uganda ambalo liliweza kukataa mambo ya wanaume kuweza kuoana na wanaume, wanawake kuweza kuoana na wanawake, likaweza kuwekwa kwa blacklist. Amerika iliwekwa kwa blacklist, hawawezi wakapewa loans, hawawezi wakapewa msaada kwa kuweza kukataa mambo kama yale. Lakini Ruto mwenye aliweza kukubalia hayo yaweza kutendeka katika taifa lake, alikuwa anapewa msaada, akaweza kupewa state visit kuelekea Marekani kwa sababu aliweza kukubalia agenda zake Biden kuendelea katika taifa letu la Kenya. Kidogo kidogo William Ruto tena ameweza kubadilisha msimamo wake. Amesema kwamba sasa taifa letu la Kenya litakuwa lina recognize mambo ya wanaume kumuoa mwanamke, mwanamke kumuoa mwanaume. Kumaanisha William Ruto is not that person to be trusted. Anaweka tumbo lake mbele. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Rais anafaa kuwa na msimamo wake thabiti, sio eti kwamba Marekani ndio inamyumbisha yumbisha hivi hivi. Hapana, rais anafaa kukuwa na msimamo wake mwenyewe, jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa na msimamo wake thabiti. Kwani kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kukataa ushoga na usagaji, alipigwa risasi? Si baada alikuwa ni president?
Ruto yeye akatanguliza tumbo mbele ili aweze kupewa pesa, ili aweze kukuwa recognized. Sasa Ruto ameweza kuona akienda kupinga mambo ambayo Donald Trump anasema hataenda kukaa marafiki na yeye. Tena ameweza kugeuka story ambayo alikuwa ameleta hapa nchini ya ushoga na usagaji, ameruka ameingia kwenye upande wa wapi? Upande wake Donald Trump. Na Wakenya wengi walikuwa wamesema haya mnamo tarehe 19 Januari mwaka 2025 kabla ya Donald Trump kuapishwa kwamba kesho kuna tapeli atasimama kwa okay. Kesho ama hivi karibuni kuna tapeli atasimama kwa podium aseme from today onwards Kenya will only recognize two gender, male and female, ndio ajiingize kwa President Ruto, President Trump's good graces. Huyo ni Mkenya alikuwa ameproject hayo, na kusema ukweli hii leo tarehe 26 Januari 2025 Ruto ameweza kusema kwamba President Ruto backs Donald Trump's recognition of only two biological sex, male and female, says directive aligns with core beliefs of the Kenya faith and his family rooted in Kenyan traditions. Let me ask you ladies and gentlemen, kipindi ambapo Supreme Court ilipitisha mambo kama hayo, Wakenya waliandamana hapa nchini wakasema kwamba mambo ya kuruhusu wanaume kuweza kuoana kwa wanaume, wanawake kuweza kuoana kwa wanawake, mambo kama hayo hayajawahi fanyika katika taifa letu la Kenya. Mbona rais hajaweza kujitokeza kupiga marufuku mambo kama hayo? Hakuongea kwa sababu alikuwa anataka recognition na Biden. Sasa hivi Trump ameweza kukataa William Ruto, na yeye ameweza kusema kwamba anaunga Trump mkono. Does it mean kwamba kila Amerika inaamua kiwe kizuri kiwe kibaya ndio serikali ya Bwana Ruto itakuwa inafuata? Kwa sababu kuna kitu ambacho Mkenya mmoja ameweza kuuliza hivi. Kuna Mkenya mmoja ameweza kusema hivi, this is how our country reduced to. If US says something is good, even if it's bad, our country, they accept it. Where were they when Biden and his team was introducing hii ujinga hapa Kenya? Shameless, ni tumbo mbele regime. Unasikia? Huyo ni Mkenya ameweza kusema hivi. America sometimes inaweza ikaamua kitu kiwe kizuri kiwe kibaya, lakini serikali ya Bwana Ruto inakubaliana. Uhuru Kenyatta yeye alikataa, William Ruto akakubali ili kuweza kufurahisha Amerika. Rais mgeni wa Amerika ameweza kuingia, amesema kwamba haya mambo ya kuona wanaume kwa wanaume ni si mzuri, tunataka kuweza kuangazia kile ambacho kiko kwa Biblia. William Ruto tena ameruka kama mtu ambaye anaruka mimba, amesema kwamba sasa na sisi tunasema kwamba wanaume waoe wanawake. Ruto kuna msimamo kweli? Najua Ruto hana msimamo, ni vile anaweza akasimama ile aseme kwamba Kenya imeunda ajira 300,000 za vijana. Kesho kuta asimama aseme Kenya imeweza kuunda kazi 200,000. Yesterday aliweza kutuambia 300, leo ametuambia 200. Which is which? Ruto anadhani kwamba Wakenya ni wajinga. Wakenya wanamjua vizuri kwamba yeye ni mtu ambaye kazi yake ni kufuata upepo. Na nielewa wapenzi watazamaji. Hii ni njia moja William Ruto anataka kujifanya mzuri aweze kumfurahisha Donald Trump ili asije kukataa wale maafisa wa polisi ambao alichukua upande wa Haiti. Kwa sababu Trump aliweza kusema kwamba hataweza kuruhusu pesa za Marekani ziendelee kutumika vibaya. Atafunga kila mianya ambayo inachukua hela za Marekani. What can you say to President Ruto? Ruto kuna msimamo kweli, wapenzi watazamaji? Of course hatujakataa, amefanya vizuri kusema kwamba katika taifa letu la Kenya mwanaume aweza kumuoa mwanamke, Mwanamke aweza kumuoa mwanaume, sio mwanamume aweza kumuoa mwanamume mwenzake, sio mwanamke aweza kumuoa mwanamke mwenzake. Amefanya vizuri kusema hivyo, lakini rais alikuwa wapi kipindi ambapo Biden aliweza kuintroduce ujinga kama huo hapa nchini kupitia kwa Supreme Court? Ruto hakuongea kipindi kile, alinyamaza kama maji mtungini. Uganda ambayo ilijaribu kupinga walipigwa marufuku. Sasa hivi Amerika imeweza kupiga marufuku mambo kama hayo, tena William Ruto ndio kutoka nyuma anafuata Trump. Let me tell you, Mkenya mmoja ameweza kusema kwamba America government and Trump will no longer have time with African president and William Ruto. Asahau kabisa. Sijui wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi? See you in the next video. God bless you. Huh? God bless Kenya. Asanteni sana.